Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Karibu katika meza yetu ya michezo jioni ya leo. Leo tutakavyomtazama mchezaji nguli wa mpira wa miguu kutoka bara la Amerika ya Kusini, si mwingine bali ni Lionel La Pulga Messi. Lionel Messi ndiye mchezaji bora zaidi kuwahi kufunga jozi ya viatu vya soka akiwa na umri wa miaka 35. Mchezaji huyo wa Argentina ameshinda takriban kila tuzo kwenye mchezo huo. Ameshinda Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora wa dunia, rekodi mara 7, na pia alishinda tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa FIFA mara moja. Heshima nyingine ni pamoja na ushindi mara 4 wa ligi ya mabingwa, mataji 11 ya ligi kuu na Copa America mwaka wa 2021. Kombe la dunia ndilo pekee lililokosekana. Na bado kwa njia fulani tunajua kidogo sana juu ya tabia hii duni inayostaafu. Katika filamu ya kina ya saa moja kwa BBC, yani British Broadcasting Corporation, wachezaji wenzake wa zamani na wachezaji ambao wamekutana naye pamoja na waandishi wa habari ambao wamemripoti wanaingia ndani ya fumbo ambalo ni Lionel La Pulga Messi. Hapa kuna mapishi machache tu. Alivutia katika siku zake za kwanza huko La Masia. Messi alijiunga na chuo cha mafunzo ya soka ya Barcelona La Masia alipokuwa na umri wa miaka 13. Hii ilikuwa shule ya soka ya bora ambayo ilitoa wachezaji kama kina Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Gerard Pique na Cesc Fabregas. Kiungo wakati wa zamani wa Barcelona, Arsenali, Chelsea pale darajani, Cesc Fabregas anasema hisia yake ya kwanza kwa Lionel Messi ni kwamba alikuwa mtoto mdogo sana, hakuongea, alikuwa na haya. Aibu hii ni mada inayojirudia mara kwa mara, huku mwandishi wa habari wa Guardian Jonathan Wilson akidai kuwa Messi alikuwa akibadilisha jezi katika ukumbi wa La Masia baada ya kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Fabregas anaendelea kwa undani jinsi kijana huyu asiye na sifa alishangaza kila mtu katika mazoezi. Kikao cha kwanza cha mazoezi tulifanya na leo na Lionel Messi. Nilikuwa nikicheza zaidi kiungo wa ulinzi na tukiwa tukifanya mazoezi haya ya moja dhidi ya mmoja. Anasema kichwani huwa najiwazia kuwa nitaupata mpira kirahisi kutoka kwake, kwa sababu napenda kwenda sakafuni na napenda kukaba, lakini nilikuwa naona kasi sio ya kawaida. Tayari nimeshtuka kwa sababu nakumbuka nilianguka sakafuni, nilipoteza uwezo na akafunga. Fabregas anasema kuanzia wakati huo aligundua tunahitaji kumchukulia mvulana huyu kwa uzito wake. Kabla ya kuondoka katika klabu hiyo mwaka 2021, Lionel Messi aliisaidia Barcelona kushinda mataji 10 ya ligi ya La Liga, mataji 4 ya ligi ya mabingwa, 7 ya Copa del Rey na makombe 8 ya Hispania. Familia ya Messi ilibidi igawanyike ili Messi abaki Barcelona. Uhamisho wa Messi kwenda Barcelona ulisababisha mtikisiko mkubwa kwa familia yake. Mwanahabari Guillem Balague ambaye ameandika wasifu wa Lionel Messi anaelezea jinsi chaguzi ngumu zilipaswa kufanywa. Kama alivyoeleza, miezi 6 baada ya kuwasili Barcelona, wazazi wa Messi waliitisha mkutano wa familia. Dada yake Maria hakuwa amezoea hali ya kawaida na kaka yake Matias alikuwa na rafiki yake huko Rosario. Ulikuwa wakati wa kuamua tubaki Barcelona au turudi Rosario, Balague anasema.
Walikaa kuzungumza meza na kuuliza, leo unataka kufanya nini? Lionel Messi alisema, nataka kufanikiwa, nataka kuwa Barcelona, nataka kuwa mchezaji wa kulipwa. Balague anaeleza kuwa kile ambacho Messi hakuwa ameambiwa ni matokeo ya jambo hilo. Mama yake angemchukua dada yake na kaka zake wawili kurudi Rosario, huku baba yake akisalia naye. Mara nyingi alikuwa akiingia chumbani kwake na kuweka kichwa chake chini ya mto na kulia. Balague anasema alifanya hivyo ili baba yake asimsikie. Akiwa na umri wa miaka 14 hadi 15 alitambua kwamba kwa sababu ya uamuzi wake hangeweza kukosea. Messi na wachezaji wenzake wa Barca walichukua roho ya Manchester United. Rio Ferdinand alipata bahati mbaya kuchuana na Lionel Messi na timu nyingine ya Pep Guardiola iliyotikisa nyavu Barcelona kwenye fainali ya ligi ya mabingwa si mara moja tu bali mara mbili. Manchester United ilipambana na Wakatalunya mwaka 2009 na kisha tena 2011 kupoteza mara zote mbili. Mnamo 2009 Barcelona ilishinda 2-0 huku Messi akifunga bao la kichwa la bao la pili. Ferdinand alikuwa amekosa mpira wa cross kutoka kwa Xavi Hernandez. Wakati Messi anafunga bao la kichwa, kila mtu ni kama saizi yako ikilinganishwa na ukubwa wake. Anasema Ferdinand hajafunga nyingi kati ya hizo katika muda wake, lakini amefanya hivyo kwa wakati muhimu. Messi pia alifunga na kuwa mchezaji bora wa mechi kati ya fainali ya 2011 ambayo Barcelona ilishinda 3-1. Messi alikuwa kama hakutazama au hakutazami machoni, hakuna kitu, alijitenga tu, alicheza mbali na wewe na ghafla akatokea amefunga, anaeleza Ferdinand. Walichukua roho zetu usiku huo. Yeye ni tofauti sana na Maradona. Katika maisha yake yote ya soka, Messi kwa bora au kwa ubaya zaidi amelinganishwa na nguli mwingine wa Argentina, Diego Maradona. Filamu hiyo inayochunguza jinsi Messi alivyojitahidi kubeba mzigo wa ulinganisho huu. Maradona alifariki dunia aliposhinda kombe la dunia mwaka 1986. Messi alionekana kwenye fainali ya kombe la dunia 2014 na amecheza fainali 4 za Copa America, lakini hakuwa ameshinda taji lolote kuu kwa nchi yake, lakini ushindi wa 2021 wa Copa America. Licha ya kufanana na mtindo wa uchezaji, mwandishi wa habari wa Guardian Marcela Mora Araujo anaeleza tofauti ya hasira kati ya Messi na Maradona. Anasema Maradona alistawi kutokana na ugomvi. Nadhani Messi ameendelea zaidi kimageuzi na badala ya kustawi kwenye migogoro anastawi kwa ushirikiano. Messi anahitaji kuwa sehemu ya mashine inayofanya kazi. Tuangalie ushindani wa Messi na Cristiano Ronaldo. Ni wa kweli ushindani wao. Mchezaji mwingine ambaye Messi analinganishwa naye ni kila mara ni Cristiano Ronaldo. Kati yao wameshiriki tuzo nyingi kubwa za kandanda kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Messi ana tuzo 7 za Ballon d'Or ikilinganishwa na mataji 5 ya Ronaldo na 4 ya ligi ya mabingwa dhidi ya 5 ya Ronaldo. Lakini je, ushindani huo ndio unaochangiwa na wadadisi, wanahabari na mashabiki? Mchezaji mwenzake wa zamani wa Messi Xavi Hernandez anaamini kweli ni kweli kabisa. Cristiano Ronaldo alimpa msukumo wa ziada kuwa mchezaji bora, anasema, na kuongeza Cristiano na leo baada ya labda hawatakubali, nina hakika walikuwa wakiangaliana kila mmoja, ikiwa unashindana unakubali, wanataka kuwa bora zaidi. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hiyo ni kwa kifupi tu kuhusu Lionel Lapuga Messi. Karibu wakati mwingine tutakapokuandalia mengi kuhusu masuala ya michezo, na hii ni Amare Media. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Karibu wakati mwingine, nami ndiye Amare. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.